Maelfu ya wafuasi wa Rais Donald Trump wa Marekani wameandamana mjini Washington kumuunga mkono kiongozi huyo anayemaliza muda wake. Wafuasi hao waliandamana Jumamosi huku wakiimba nyimbo za kudai kiongozi huyo anafaa kuendelea kubaki madarakani kwa miaka mingine minne. Trump na wafuasi wake wanadai kwamba kulikuwa na udanganyifu kwenye uchaguzi wa Novemba 3 ambao ulisababisha rais huyo kushindwa na mgombea wa Democratics Joe Biden. Hivyo Trump atalazimika kuondoka Ikulu baada ya muhula wake mmoja madarakani. Trump na msafara wake wa magari pita katikati ya maandamano hayo akiwa njiani kwenda kucheza gofu, huku wafuasi wake wakimshangilia naye akiwa anaonesha tabasamu. Takribani watu 10,000 wakiwemo wachache walikuwa wamevaa barakoa walikutana katika ukumbi wa Freedom Plaza kabla ya kuandamana hadi katika Mahakama Kuu huku akipeperusha bendera za kumuunga mkono rais huyo. Tulitaka kumwonyesha Trump kuwa tunamuunga mkono. Tunahisi wanajaribu kuiba uchaguzi, alisema Pam Rose ambaye aliendesha gari kwa saa 8 kutoka Ohio kwenda kushiriki maandamano hayo. Kiongozi huyo wa Republican ameshikilia madai yake ya kwamba kulifanyika udanganyifu na kwamba alimshinda Biden katika uchaguzi wa Novemba 3. Trump aliandika ujumbe kadhaa katika mtandao wa kijamii wa Twitter akidai mashine za kuhesabu kura zilikuwa zimedukuliwa na kwamba vyombo vya habari havikuwa sahihi kwa jinsi vilivyotangaza taarifa za uchaguzi huo. Rais Trump anastahili kuungwa mkono na anastahili kuonyeshwa upendo. Chris anathibitisha hilo. Chris Napolitano anathibitisha hiyo, aliliambia shirika la habari la AFP. Miongoni mwa waliohudhuria maandamano hayo ni kundi la wafuasi wa siasa kali za mlengo wa kulia wa Proud Boys. Kutokana na hilo, usalama umeimarishwa ili kuzuia kutokea machafuko ya wapinzani wa Trump nje ya Mahakama Kuu. Makundi ya watu wanaompinga Trump walikuwa wamesimama mbali kidogo na mkusanyiko huo, huku wengine wakipiga mayowe dhidi ya wafuasi wa Trump ambao hawakuvaa barakoa. Usiku ulipoingia, polisi waliunda mistari kila upande wa barabara inayoelekea Ikulu, wakitenganisha mamia ya waandamanaji wanaompinga Rais Donald Trump. Watu ambao wanataka kupigana, ofisa mmoja aliliambia shirika la habari la AFP. Mapema mchana, watu wasiopungua 10 waliripotiwa kukamatwa na polisi, wanne kati yao kwa kosa la kukiuka sheria za kubeba silaha na mmoja kwa kushambulia ofisa wa polisi. Kura ambazo zimehesabiwa mpaka sasa zinampa ushindi Biden akiwa amepata kura za wajumbe maalumu 306 dhidi ya Trump mwenye kura 232. Kura 270 ndizo zinazoamua mshindi katika uchaguzi wa rais wa Marekani. Jumamosi Biden alionekana akiendesha baiskeli katika bustani moja huko Delaware akiwa na mkewe Jill, na walikuwa na ulinzi mkali wa maofisa wa usalama. Alipoulizwa ikiwa yuko tayari kuchagua baraza lake la mawaziri, alijibu ndio. Mtazamaji, endelea kusubscribe, kulike na comment page zetu zote. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.